Ninawakaribishani tena washikadau na watazamaji wote popote mlipo, na wakaribishani kwenye mlo wetu wa pilau ya leo leo. Humu ndipo palipo na mijadala muhimu ya kitaifa ikijadiliwa na watu serious. Jina langu naitwa Bwana Masoko, hapa pembeni niko na mchambuzi mzee wa busara. Kuzorota kwa shughuli za maendeleo katika majimbo mbalimbali ya nchi ya Watanzania kunasemekana kuchangiwa kwa kiasi kikubwa sana na kitendo cha wawakilishi wa wananchi kuishi mbali na wapiga kura wao. Habari tunazozipata kutoka kwa washikadau mbalimbali ni kwamba wabunge wameanza kurudi majimboni. Ripota wetu Godwin Bonde amezuru majimbo hayo na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Naam, Bwana Masoko, leo nilikuwa na miadi na mbunge mmoja hapa jimboni na nikasema nitembee katika nyumba yake. Huwezi kuamini, hii hapa ni picha ya nyumba ambayo mbunge huyo aliijenga miaka 5 iliyopita wakati akigombea ubunge. Na sasa hii unaoiona hivi sasa hapa nyuma yangu ndiyo inavyofanana sasa. Humu ndani, ndugu mtazamaji, pameonekana viumbe vya aina mbalimbali: panya, mende, ngiri. Huwezi amini ndugu mtazamaji, hata vitimoto pori nao wameona wafanye makazi kwenye nyumba ya mheshimiwa. Naam mtazamaji, maana nimeingia humu ndani kuna vumbi jingi jingi sana. Imefikia hatua wakandarasi kutoka maeneo mbalimbali wamekuwa wakija humu ndani kubeba kifusi kwa ajili ya shughuli zao za ujenzi. Sasa swali la kujiuliza ni je, kuna umuhimu wowote kwa wabunge, madiwani na wawakilishi wengine wa wananchi kuishi na kutumia muda mwingi katika maeneo wanayowakilisha? Tupe maoni yako katika kurasa zetu za Facebook PilauTV na Twitter @PilauTV, na tutafanyia kazi maoni yako. Kwako tena Bwana Masoko.
Shukrani Bwana Bonde kwa taarifa hiyo. Naam, mzee wa busara umekuwa ukionyeshwa kughadhabishwa sana pale Bonde alipokuwa anatupatia taarifa. Sasa tupe maoni yako.
Aswa, sijui umejuaje Bwana Masoko? Mimi nimesema mara nyingi, huu mfumo walioanzisha hawa vijana ndio chanzo cha visa kama hivi.
Naam, nakuelewa mzee, lakini unajaribu kusema kwamba hii hali haikuwepo zamani.
Ni mambo ya kizazi hiki cha microwave na rice cooker. Haki ya Mungu. Nakumbuka akaniambia kwa faragha,
Rafiki yangu Busara, elewa kwamba kaburu ni kaburu tu, sio lazima awe na ngozi nyeupe, ni kaburu tu. Hata kama mweusi ni kaburu tu. Hata huyu muuza kahawa ambaye anaacha kuweka sukari kwenye kahawa, ukimwomba sukari anakwambia nunua kashata. Huyu naye ni kaburu tu. Tena ukoloni mambo leo ni staili ya kisasa kuliko skinny jeans na spura. Ndio.
Mbona kama umetoka kwenye mada mzee?
Naendelea. Kiongozi anapotaka kukaa mbali na wananchi wake, jimbo liko Kigoma, huko mwisho wa reli kabisa kabisa. Kimbunge chenyewe kiwe jibanza Tandale hapo, ili mradi viishi mjini. Eti kisa hataki kupitwa na mambo ya mjini. Ni dhuluma, ni kaburu tu, ni dhuluma hiyo. Ni jamii ya kaburu, wale wale makaburu tu. Maana sasa anawezaje kujua issues za wananchi ili aweze kuzishughulikia? Vijana, hata kama teknolojia imekuwa, msilete ucheki bobu wala ublazameni wala ushalobalo. Kuongoza majimbo kwa WhatsApp na Skype na Viber Tango.
Naomba nikemee kabisa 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 vijitabia hivi.
Asante mchambuzi. Ndugu mtazamaji, unatazama Pilau. Sasa tuna meza mate kidogo na tunaupeleka ubwabwa wetu kwake Suti ya Brown ili atuweke mapochopocho mengi sana. Usibanduke.
Iwe. Karibu katika sinia la mapochopocho. Leo ngoja tumbipu aliyekuwa kiranja mkuu wa bunge, tusikie ana utetezi upi. Una pipu sana. Nani mwenzangu? Aha, ni wewe kijana wa kuvaa mamaski. Nimekutambua. Ndiyo mimi, Spika Mandege. Kwanza hongera kwa kumaliza vizuri kazi yako ya ukiranja wa bunge. Nasikia watoto walikuwa watukutu kweli kweli. Aha, asante. Ila si unajua mi jembe. Sasa ukiwa jembe hakuna kinachokushinda. Aha, samahani lakini Spika Mandege, eti jembe huwa linafanya kazi mjini au mashambani? Jembe linafanya kazi kijijini. Sasa liwe mjini jamani, kwani tunalima kwenye lami? Aha, nitoboe. Sasa kama wewe jembe, mbona hapo tunavyoongea naona huko maeneo ya Oysterbay, tena pale karibu na Kilima. Aha, acha tuhuma wewe kijana, yaani umeniuliza swali la mtego hivi hivi. Sikiliza, mimi na vijana wangu wengi tunakaa mjini, ila shughuli za mashambani tunashiriki kama kawa kama dawa. Si unajua teknolojia siku zote tunaaminiwa sifa. Mimi hapa juzi juzi tu yule kijana Yohana alipong'atwa na mbwa nilitoa hela kama kalaki hivi nikazirusha fasta kwa mobile money. Mwenzangu Mheshimiwa Jobu Bugani pale jimboni kwake, mzee mwingine kang'atwa na nyuki, tena sijui nyuki sijui madondora wale, mheshimiwa akarusha fasta hela kama buku 3 jero hivi. Tunasaidia jamani, sio lazima tuwepo tu mahala husika. Du, mheshimiwa umetisha kwa majibu yako makali, ila ngoja nikuulize tena swali la kizushi. Aha, kabla hujaendelea na mimi nikuulize wewe. Nitoboe. Wewe pia si unadai unawakilisha maoni ya wananchi? Sasa mbona uko chimbo na umefunika lisura lako kwa kitambaa? Mheshimiwa, naona umeona unichane live, lakini uniwezi. Mimi nina mbinu za kiintelijensia za kufikia watu wangu. Wewe je, na vijana wako bungeni mnawezaje kuelewa ishu za watu wa maeneo ya ndani ndani bila kuwepo huko? Aya, Spika Mandege kasepa bwana. Niambie, kwani lazima wawakilishi wa wananchi wawe wanaishi karibu na wananchi? Na kurudisha studio kwako bwana Masoko.
Shukrani Suti ya Brown kwa mapochopocho hayo. Hapa kwenye mjadala, kama mnavyojua, tuna dada yetu mwanaharakati Kipele, kijana Jembe na mzee wa busara. Kama kawaida, tutaanza na wewe Jembe. Je, mbunge wako ni miongoni mwa wale ambao wanakuja majimboni pale wanapotafuta kura tu?
Kaka mkubwa Masoko, mbona hilo kawaida sana. Masela mbona wanajua mheshimiwa atakuja unkewana, afu asepe malizia basi. Baada hapo arudirudi tena. Tatizo lao wanangoja mpaka miaka 5 ndio anarudi. Wasio wanapiga pasi ndefu hivyo inakuwa ukamu. Wafanye kuungaunga au sio masela? Oi.
Huyu atakuwa anaumwa. Yaani anaongea kama vile ni jambo la kawaida sana. We mwanaume gani mdomo unateleza tu? Lo.
We dada vipi? Basi kama hivyo mchague baba mwenye nyumba yako awe mbunge ili uwe unamuona kila asubuhi. Viongozi lazima wawe na system ya kuoperate. Kwani ukiwa mbunge ndo usile shushu? We cheki kaili babu limezaliwa mipakani huko kwenye mapori, alafu leo liko hapa linakomana, sio wabishi tulozaliwa hapa. Sasa wabunge kina nani mpaka Sky Town? Sema ishu ni wewe na ratiba. Ya. Wangekuwa angalau wanakuja hata mara moja kwa mwezi, tunacheza na pool table, kubeti au sio, kuanda mabonanza nini vigodoro kwa sana au sio? Maana ndo maana yake.
Naomba tusipageuze hapa Damascus, tusifanye vita. Mzee wa busara, unamwangalia Jembe na macho makali sana, sema ya moyoni.
Nikisema ya moyoni, naweza mwambia huyu mpini anajiita ni Jembe maneno mazito. Wewe unaniona mimi wakuja? Wakuja anaweza kuvaa viwalo kama hivi. Hehe, haki ya Mungu, huyu kijana anakunywa bangi. Nishasema vijana hawa wanapoteza mwelekeo. Haki ya Mungu.
Mzee wa busara, usiwe unanihusisha kabisa katika ujinga wa huyu Jembe, sijui mpini kama unavyomuita. Kizazi hichi kinaweza kujimudu. Tena naomba niwaambie vijana wote wenye akili timamu kwamba uwakilishi una maana yake. Huwezi kuwakilisha mtu usiyomfahamu. Sasa wewe mwakilishi wako hakujui na wewe humjui, shida zako wala hazijui, alafu unasema eti awe anakuja kuungisha makamanda. Jembe, unaudhi. Lazima vijana watafute njia ya kufikisha maoni yao kwa wawakilishi, na kuna njia nyingi tu za kufanya hivyo. Mfano, juzi juzi mimi na wenzangu tumetengeneza kampeni ya Twitter. Tunabuni hashtags za kutosha tu na watu watie sign kauli ambayo inaelezea matakwa yetu na tuyafikishe kwa wawakilishi.
Sasa hayo masignature, sijui ma hashtag, sijui ma hashtag, sijui ma hashtag, mtajijua wenyewe ndio yatafanya waheshimiwa waje kuunga wana. Alafu jue we kipele, acha mawazo ya kibwege hayo hapo, hayo mawazo ya mtoni huko, sio bongo. Wejisainishe sainishe mapatisheni sijui petisheni, mtajijua wenyewe. Huo utwira sijui utwita, uone kama sio kazi ya kubeba maji kwenye gunia. Aya,
Bora ungeniacha nimalize, maana unapocheka unaonyesha ujinga wako ulivyokomaa. Bwana Masoko, nashindwa kuelewa huwa unamkaribisha Jembe hapa azungumze nini cha maana. Kuna watu wengi tu shupavu kama vile kina Mariam Muro, Yusuf Masanja, Waza Filipo, Pascal Magamba. Wanaandika sana tu kwenye kurasa zetu za Facebook. Waite hao tujadili mambo ya ukweli, sio hili limpini, lione kwanza. Hata huyu babu pia saa nyingine simuelewi.
Jamani, taratibu hapa kibarazani, tumeupa kuwa ubwabwa, umeshawekwa mapochopocho. Tule kwa amani, tusishikane mashati hapa. Mzee wa busara, naomba busara zako zitusaidie kufunga mjadala huu kwa amani.
wewe kipele, usifikiri kwa sababu ulinifungulia Facebook na Instagram unaweza kuniongelesha ovyo ovyo. Unaweza kula bakora. Oi, babu, unataka umtembezee mkongojo bi mrembo? Aya, wewe nawe usiongee wewe. Wewe mpi ni mtupu, utakula bakora. Usahau hiyo. Hiyo mimi kwanza hata sielewi, pumbavu wewe.
Jamani, naomba turudi kwenye mjadala. Hamna kupiga mtu bakora hapa. Hapa tunapigana bakora kwa hoja tu. Endelea mzee wa busara.
Sawa, ninaendelea. Hivi utu tu vijana hatukumbuki enzi zetu na mwalimu. Nakumbuka akisema,
Rafiki yangu Busara, hawa wawakilishi hawa walikuwa wanafunga safari kuja Dar es Salaam kutuwakilisha, eti wanakaa kwenye kiyoyozi Karimjee. Tukasema tunawahamisha Dodoma. Naomba nisikilize vizuri kabisa. Hata ungekuwa rafiki yangu kiasi gani, hii taaluma yako na busara yako havisaidii kitu hapa mjini. Kwa hiyo nakutuma kwenda kuishi porini. Kacheze na manyani kule porini kule.
da mzee fundi sana wewe, Kusoma. Mwalimu gani huyu? Mzee kumbe shobo tu. Oi, oi, oi. Nimeshamshtukia huyu mzee. Kwanza mzee sio mganga kienyeji huyu. Eti Masela mwangalieni jinsi alivyo. Huyu mchawi huyu.
Wewe mpumbavu, nani mganga wa kienyeji? Wewe.
Haya, kabla hapa hapajageuzwa Kosovo, naomba tuhitimishe kipindi hiki ili tuendelee na mjadala kwenye mtandao. Asante sana mzee wa busara, dada Kipele na bwana Jembe kwa mjadala huo. Mtazamaji, tuandikie maoni yako kwenye kurasa zetu za Facebook PilauTV na Twitter @PilauTV, na kama kawaida tutayafanyia kazi maoni yako. Hadi wiki ijayo, nimekuwa mpishi wako Bwana Masoko.